Na gazeti la Jambo Leo ambalo lenyewe limeandika Dr. Magufuli apewa mzigo wa matatizo, wananchi wataja moja baada ya jingine. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 na wa 5. Katika ukurasa wa pili, Zitto sema Kigoma itapeleka ACT Ikulu. Kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe amesema katika halmashauri ya Kigoma Ujiji inayoongozwa na chama chake yatawapa picha wa Tanzania nini wanachoweza kukipata endapo chama hicho kitaiongoza nchi. Dr. Magufuli apewa mzigo wa matatizo, wananchi wataja mmoja baada ya jingine. Bwana harusi mlevi alazimu ndege kutua. Wanaume sita waliokuwa katika karamu ya kumwaga bwana harusi walilazimika kutafuta kumwaga bwana harusi walilazimika kutafuta usafiri mbadala baada ya hudumu wa ndege ya Ryanair kuwatimua katikati ya safari. Walimu da kupanda daladala bure. Walimu wa jiji la Dar es Salaam wataanza kutumia vyombo vya usafiri kwenda kwenye vituo vyao vya kazi bure kuanzia Machi 7 mwaka huu. Haya yamesemwa jana na mkuu wa wilaya Kinondoni Paul Makonda, ikiwa ni hatua ya kumuunga mkono juhudi za serikali za kutoa elimu bure na changamoto zinazowakabili walimu jijini humo. Alisema walimu wa shule za msingi hadi sekondari watasafiri bure wanapokwenda kufundisha kuanzia saa 11:30 asubuhi hadi saa 2 asubuhi na kuanzia saa 9 jioni hadi saa 2 usiku. Majaliwa anusa ufisadi bandarini. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amekagua bandari ya Mtwara na kunusa harufu ya ufisadi katika utoaji wa zabuni ya ujenzi wa gati mpya tatu. Waziri Mkuu ambaye alikagua eneo la ujenzi wa gati hizo juzi, ambapo alisema anazo taarifa kuhusu utolewaji wa zabuni hiyo na mzabuni ameshinda, lakini kuna madai kwamba watu wa manunuzi kupitia PPRA ndio wanakwamisha zabuni hiyo. Ukurasa wa 4 ni habari ambayo anasema Dr. Magufuli apewa mzigo wa matatizo, wananchi wataja moja baada ya jingine, wasema yeye ndiyo kimbilio la mwisho. Wakati rais akiwa ametimiza zaidi ya siku 100 madarakani, baadhi ya wananchi wa jiji la Dar es Salaam wametoa maoni yao kuhusu utendaji wake. Wananchi hao ambao walijikita zaidi katika kuzungumzia mambo ambayo rais huyo chini ya kauli mbiu yake hapa kazi tu aliahidi wakati wa kampeni. Na habari picha hapa inaonyesha picha ya Rais Dr. John Pombe Magufuli akiwa anaeleza jambo. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, Majaliwa anusa ufisadi bandari ya Mtwara, habari inayopatikana ukurasa wa 4. Lakini kuna habari inasema walimu kutolipa nauli za daladala, wamiliki dawa muunga mkono DC Makonda, vitambulisho maalum kutumika kuwatambua. Lakini kuna habari nyingine inasema Zitto asema Kigoma kuipeleka ACT Ikulu, akerwa na matokeo mabaya ya kidato cha 4. Ukurasa wa pili, serikali chunguza uwekezaji hoteli ya Embassy. Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU imefuta kibali cha usajili kilichoanzisha kampasi ya Arusha ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Yosef Tanzania SJUIT. Uamuzi huo umeenda sambamba na kuidhinishwa kwa uhamisho wa wanafunzi wote waliokuwa wakisoma katika kampasi hiyo kwa gharama za chuo hicho kutokana na kukiuka masharti ya serikali. Tusilalamike bunge kutorushwa live. Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano Dr. Tulia Ackson amewataka wananchi wanaolalamika juu ya matangazo ya bunge hilo kutorushwa moja kwa moja na televisheni ya taifa, badala yake wafuatilie kazi zinazofanya wabunge wao katika majimbo. Dr. Ackson aliyesema hayo mwishoni mwa wiki kwenye hafla ya chakula cha jioni kilichoandaliwa na ndugu jamaa marafiki zake waliopo katika mkoa wa Mbeya na Songwe. Mbunge asema nimfuta sherehe za pongezi jimboni. Mbunge wa Korogwe vijijini mkoani Tanga Stephen Ngonyani amefuta sherehe zote alizokuwa azifanye kila kata kwa kupika pilau ili kujipongeza kwa ushindi wa CCM. Fedha alizokuwa atumie katika sherehe hizo ameamua zitumike kupunguza kero, changamoto na changamoto zinazowakabili wananchi ikiwemo uhaba wa madawati, ukosefu wa mitaji ya wanawake na vijana. Ebonite yapongeza kufutwa mfumo wa GPA, yajivunia kuwa mdau mkubwa wa maendeleo ya elimu nchini. Taasisi ya elimu ya Ebonite imeipongeza serikali ya awamu ya 5 kwa kurudisha mfumo division uliokuwa ukitumika kupanga madaraja ya matokeo ya kidato cha 4 na 6 badala ya mfumo wa wastani wa point GPA uliokuwa ukikwamisha azma ya taifa kwenda kwenye uchumi wa kati. Mwenyekiti wa bodi ya Ebonite wakili Tadeus Njuu aliyesema hayo Dar es Salaam jana alipozungumza na waandishi wa habari, ambapo alisema matumizi ya mfumo wa GPA yalilenga kushusha kiwango cha elimu nchini kutokana na mkanganyiko uliokuwa ukijitokeza kwa watahiniwa, lakini matumizi ya mfumo wa division utawawezesha watahiniwa kukua vizuri kielimu na kufikia hazma ya taifa. Mangula apongeza CCM Temeke kumuunga mkono rais. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Bara Philip Mangula amekipongeza chama hicho wilaya ya Temeke kwa kutekeleza ilani ya CCM inayohusu sera ya elimu bure ili kuunga mkono jitihada za Rais Dr. Magufuli. Mbunge asema polisi Korogwe jengeni ofisi yenu. Mbunge wa Korogwe mjini mkoani Tanga Mary Chatanda ameliomba jeshi la polisi wilayani humo kuacha kutumia majengo ya ofisi ya mkuu wa wilaya, badala yake wajenge ofisi yao ili kukidhi mahitaji ya sasa. Na habari picha inamuonyesha Rais Dr. Magufuli akisalimiana na mbunge wa Arumeru Mashariki Joshua Nassari baada ya kuwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro kwa ajili ya kuongoza mkutano wa 17 wa kawaida wa wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki ambao unafanyika jijini Arusha. Gazeti la The Citizen lenye limeandika mchakato wa kutafuta leseni feki katika mgodi wa mgodi nafikiri umeorodhesha hapa Akasia unaendelea, ambao wamekuwa wakibaini kuna vitu visivyokuwa halali vinaendelea huko sasa katika sehemu ya utoaji leseni, na hii ni kauli iliyotoka katika Wizara ya Nishati na Madini, na hii ni katika kuhakikisha inapunguza na kuzuia rushwa katika maeneo mengi ya migodi. Gazeti la Mwananchi lenyewe limeandika Mbowe aonya utumbuaji majipu, Magufuli ana kwa ana na marais wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Rais John Magufuli amewasili jijini Arusha jana kushiriki mkutano wa 17 wa wakuu wa nchi za Afrika Mashariki utakaofanyika Machi 2. Katika mkutano huo, pamoja na mambo mengine, wakuu hao ambao nchi zao ni wanachama Jumuiya ya Afrika Mashariki watajadili kuhusu hati za pamoja za kusafiria, ombi la nchi za Sudan Kusini na Somalia kutaka kuwa wanachama na udhibiti wa magari chakavu. Mzee wa bandari anusa ufisadi Mtwara. Makonda asema walimu da kupanda daladala bure. Mzee wa bandari anusa ufisadi Mtwara ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambaye tangu aanze kazi hiyo amekuwa akitumbua majipu kwenye bandari. Jana alinusa ufisadi katika utoaji wa zabuni ya ujenzi wa gati tatu mpya mkoani Mtwara. Walimu da bure daladala ni maneno ya Makonda hayo, ambaye ni mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Naibu Spika akaangwa kwa mafuta yake. Naibu Spika Dr. Tulia Ackson amesema kazi za bunge si kupiga kelele bungeni ili aonekane kwenye runinga, bali na kushiriki katika kazi za maendeleo kwenye jimbo lake. Lakini kauli hiyo imepingwa vikali na baadhi ya wabunge wa upinzani ambao wamesema ukosefu wa uzoefu ndio uliomfanya atamke hayo. Magufuli ana kwa ana na marais wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Siri ya ujambazi. Wadau mbalimbali wakiwemo wananchi, polisi, jeshi la wananchi, Wizara ya Mambo ya Ndani wamezungumzia kuongezeka kwa ujambazi katika jiji la Dar es Salaam. Baadhi yao wamesema matukio hayo ya ujambazi yamesababishwa na udhaifu wa jeshi la polisi katika kukabiliana na wahalifu ambao wanaotumia silaha kupora fedha kwenye mabenki na maduka makubwa. Kikwete asema nitaachia wenyekiti lakini sitaacha vikao vya ndani CCM. Rais wa serikali ya awamu ya 4 Jakaya Kikwete amesema hata akimkabidhi Rais Magufuli wenyekiti wa CCM bado ataendelea kushiriki vikao vya ndani vya chama hicho. Mbowe aonya utumbuaji majipu. Mwenyekiti wa Chadema ambaye pia ni mwenyekiti mwenza wa Umoja wa Katiba ya Wananchi amekemea kile alichokiita fukuza fukuza ya watumishi wa umma bila kufuata taratibu. Kauli ambayo imekuja wakati serikali ya awamu ya 5 chini ya Rais Magufuli ikiwa katika kampeni ya kufukuza na kusimamisha watumishi wa umma ambao wanaotuhumiwa kuhusika na ubadhirifu, wizi, uzembe na njama za kuhujumu mapato. Operesheni hiyo inafanyika kwa kuwasimamisha kazi watumishi hao huku uchunguzi ukiagizwa kufanywa wakati tuhuma zao zikiwa zimetajwa hadharani. Tayari watumishi zaidi ya 160 wameshasimamishwa na kufukuzwa kazi tangu serikali ya awamu ya 5 iingie madarakani. Kati yao tayari wachache wamefikishwa mahakamani. Tanga wa mkera Samia, Ole na Ngole apata mrithi Arusha.
Na habari picha hapa inamuonyesha Joshua Nassari pamoja na Mheshimiwa Rais wakipeana mikono, ikiwa ni moja ya sehemu ambayo ya salamu, ambapo kumbukwe Dr. Magufuli yupo Arusha kwa ajili ya kuhudhuria mkutano ambao utahusisha marais wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Gazeti la Tanzania Daima limeandika Ukawa asema uvumilivu basi, wapanga mambo mazito kukabili hujuma za CCM kwenye uchaguzi wa meya Dar. Kwa kipindi chote, na nukuu, kwa kipindi chote tumewazuia wananchi jiji la Dar es Salaam waliokuwa wanataka kuingia barabarani tukitegemea busara za kawaida zitatumika kuweza kufikia maamuzi ambayo yatakuwa na tija kwa wananchi. Aingia jela mtoto atoka mzee, mtoto atoka mzee. Wanaokwenda sio wote wenye hatia, wengine wanakwenda kwa kesi za kusingiziwa, wengine sawa sawia kweli ni watuhumiwa. Hiyo ni sehemu ya kibwagizo cha wimbo ulioimbwa na kundi la Gwangu Mob lililoimba wimbo huo likielekeza mazingira yanayofikisha gerezani watuhumiwa mbalimbali. Habari ambayo inaendelea ukurasa wa 5. Lakini kuna habari inasema Majaliwa ashtukia ufisadi bandari ya Mtwara. Makonda asema marufuku walimu kulipa nauli za daladala. Gazeti la Habari Leo limeandika madudu tena bandarini. Waziri mkuu atilia shaka ujenzi gati Mtwara, abaini ufisadi kitengo cha manunuzi, bodi ya korosho kutumbuliwa jipu. Vyuo vya ualimu vya mwagiwa fedha. Siku 7 kiwanda cha kutengeneza vyandarua cha A to Z cha A to Z kimepewa siku 7 kulipa faini ya shilingi milioni 70. Mahakama ya mafisadi ya iva, habari inapatikana ukurasa wa 2. Madudu tena bandarini, mahakama ya ufisadi ya iva. Mwanasheria mkuu wa serikali George Masaju amesema mahakama maalum ya mafisadi inasukwa na itatekelezwa kwa muundo wa mahakama ikiwa ni kitengo cha ndani ya mahakama kuu. Makamu wa rais akera na mgogoro wa uongozi Tanga. Rais awasili Arusha tayari kwa mkutano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kuna mbinu mpya za kusafirisha mirungi, serikali kutovumilia walipa kodi. Wahitimu wapewa mbinu ya kujiajiri. 239 kutoa ushahidi kesi ya ubunge. Lekule Laizer mwenyekiti wa CCM Arusha. Mama wa kambo mchoma mtoto kwa maji ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 5. Na sasa tuangalie katika kurasa za michezo, ambapo nikianza na gazeti la Jambo Leo lenyewe limeandika Simba ya irarua Singida United. Timu ya Simba imetinga robo fainali ya michuano ya kombe la shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kwa kishindo kwa kuichapa Singida United mabao 5-1. Katika mchezo huo uliopigwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, mabao ya Simba aliyoweka kimiani na Awadhi Juma Amisikiza kila mmoja mawili na lingine Daniel Lyanga, huku la kufutia chozi kwa Singida likifungwa na Paulo Malamla. Mshambuliaji mwenye kasi wa Simba Lyanga ndiye aliyefungua kalamu ya mabao kwa timu ya Msimbazi kwa kufunga bao mapema dakika ya 3 alipouwahi mpira uliookolewa na mmoja wa walinzi wa Singida Kennedy Juma kufuatia cross ya Mohamed Hussein Tshabalala. Mshambuliaji Kiza alionyanyua tena mashabiki wa Simba dakika 19 alipofunga bao la pili baada ya kupata cross kutoka kwa Shabalala na mlinda mlango Jackton Muna hakuweza kuzuia. Primo aipigia hesabu APR. Cheka bingwa WBF mabara. Francis Cheka wa Tanzania ametoa ubingwa mabara shirikisho la ngumi la dunia Super Middle baada ya kuibuka mshindi kwa pointi kwa kumtwanga bondia Jihad Ajetovic ambaye ni raia wa Serbia ambaye amefanya shughuli zake nchini Uingereza. Cheka alipata ushindi kwa kupewa alama nyingi majaji wote watatu baada ya kuisha pambano hilo lililokuwa na msisimko kutokana na kupambana. Bondia alionyesha ushindani kuanzia mwanzo hadi mwisho. Awali 2014 Cheka aliwania mkanda huo lakini alipigwa nchini Russia. Baada ya kuisha pambano hilo lililofanyika viwanja vya Leaders Dar es Salaam juzi, Ajetovic alionekana kuwa na furaha sana akitarajia kuwa angetangazwa kuwa mshindi, lakini alishikwa na butwaa pale Cheka ambaye alipata jeraha juu ya jicho pambano hilo alipotangazwa mshindi. Katika pambano hilo Ajetovic alicheza vizuri raundi tatu za kwanza ambapo alimwangusha Cheka ambaye alisimama na kuendelea na pambano hilo aliongoza kwa pointi katika raundi 8. Kwa ushindi huo Cheka ameua ndege wawili kwa jiwe moja, ametoa ubingwa mabara pamoja na kulipa kisasi kwa Ajetovic ambaye alipambana naye nchini Uingereza mwaka 2008 na kumshinda kwa pointi. Katika pambano jingine mdogo Wa Francis Cosmas Cheka alitoa ubingwa WDF Afrika uzani wa light, alimshinda kwa pointi Mustafa Doto katika pambano la raundi 10. Abdalla Paz Dullah Mbabe alimshinda Baraka Mwakansope wa Mbeya kwa KO raundi 5 uzani wa mido katika pambano la 4. Pambano la wanawake, Lulu Kayage alipoteza dhidi ya Mwanne Haji kutoka Chunya kwa pointi pambano la raundi 4 uzani wa fly. Pia Mohamed Matuma alimshinda Bakari Mohamed kwa pointi pambano la raundi 8 uzani wa right. Gazeti la Majira limeandika Mayanja asema Simba bado tupo mbio za ubingwa VPL, Yanga Azam katika mawindo makali. Nape mgeni rasmi tamasha la Pasaka Mwanza. Lakini kuna habari wa Kenya watesa Kilimanjaro Marathon. Kapombe mchezaji bora Januari, Cheka bingwa mpya wa mabara, Magundi bingwa kombe la diwani Mponde. Lakini kuna habari nyingine inasema Prison Mwadui za tinga robo finali FA. Samson Siasia kocha mpya wa Nigeria. Gazeti la The Citizen ambalo linaandika kwa lugha ya Kiingereza limeandika Cheka bingwa kwa mkanda wa WBF. Lakini kuna habari nyingine inasema mkongwe ambaye mwanariadha mkongwe ameshinda Kili Marathon ambapo amejipatia dhahabu katika nusu fainali. Na takwimu zinaonyesha Wakenya ndio wanaongoza zaidi katika mbio hizo za Kili Marathon. Lakini gazeti la Mwananchi limeandika Simba ya ua Geita Eduaza Toto African, Wakenya watesa Kili Marathon, Samatta aibeba Genk. Mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania Mbwana Samatta amefunga bao lake la kwanza Ulaya wakati timu yake Genk ikichapa klabu ya Brugge kwa mabao 3-2 katika ligi kuu ya Ubelgiji. Samatta aliyeingia akitokea benchi katika dakika 77 alitumia dakika 4 tu kupachika bao lake la kwanza na kuhakikisha timu yake pointi 3 muhimu kwenye uwanja wake wa nyumbani wa Crystal Arena. Hicho ni kipigo cha kwanza kwa vinara wa ligi kuu Ubelgiji Club Brugge mwaka huu. Club Brugge ilianza mchezo kwa kasi na kufanikiwa kupata bao la kuongoza kupitia kwa Thomas, lakini Genk iliamka na kupata bao la kusawazisha kwa mkwaju wa penalty dakika 36 ambapo mfungaji akiwa ni Nicolas Karelis kabla ya Thomas Buffel kuongeza bao la pili dakika 50. Samatta alipachika bao la tatu kwa wenyeji dakika 81. Club Brugge alipata bao la pili kupitia kwa Hans Vanaken katika dakika 83. Hata hivyo, siku hiyo nzuri ya Samatta iliingia doa baada ya kuonyesha kadi ya njano katika dakika ya 90. Rambirambi za mzee Mapili za zua utata. Mkanganyiko umetokea katika kiasi cha fedha kilichotolewa katika rambirambi kwenye msiba wa mwanamuziki Kassim Mapili aliyefariki wiki iliyopita. Taarifa zilizopatikana kutoka kwa familia ya marehemu, wanamuziki wa Tanzania, chama cha muziki wa dance cha Mudata, Baraza la Sanaa la Taifa na serikali kwa ujumla wamechanga rambirambi kwa kutoa 315,000. Akizungumza na gazeti hili jana, mke wa marehemu Wema Mgombelo alisema amepata taarifa kwamba shilingi milioni 3, shilingi 300,000 kati ya hizo zilitolewa na bendi ya The Kilimanjaro Wananjenje. Nilimuona kiongozi wa Njenje Waziri Ali akimwambia katibu wa Chamudata Hassan Msumari akitangaza kiasi hicho cha fedha. Alisema Mgombelo pia alionyesha masikitiko yake kwa wadau wa muziki kuchanga 15,000 pamoja na umaarufu wa marehemu. Baada ya kupata taarifa hizo, gazeti hili lilimtafuta katibu wa Chamudata Msumari kwa njia ya simu na kumuuliza mchango uliokusanywa na chama hicho kwa ajili ya rambirambi ya marehemu Mzee Mapili. Ningependa kuwa muwazi, nukuu, ningependa kuwa muwazi kila hatua. Alianza kwa kusema Msumari na kushukuru kumaliza msiba huo uliotokea hafla. Kila idara iliyopewa majukumu yake ilifanya kazi yake kwa ufasaha. Hata hivyo alikataa kutoa ufafanuzi wa kiasi ambacho Chamudata ilikikusanya na kukikabidhi kwa familia ya marehemu. Kapombe mchezaji bora wa Januari, kila kona ni Kamusoko. Nape mgeni rasmi tamasha la Pasaka, Yanga yaiendea Azam Pemba. Mkwasa asifu viwango vya vijana. Cheka ukubali muziki wa Msebia. Bao la Kakolanya la wagumzo Mbeya.
Lakini kuna habari nyingine inasema uhaba wa mabao wa muudhi Wenger. Allegri asema angalau sasa sitahusishwa na Chelsea. Bayern yazidi kujikita kileleni katika ligi ya Bundesliga. Ranieri asema sitamzuia Mahrez kuondoka. Lakini kuna habari nyingine inasema Ronaldo aponda viwango vya wenzake. Gazeti la Tanzania Daima lasema Nape mgeni rasmi tamasha la Pasaka Kirumba Machi 27. Simba yaifuata Yanga kombe la FA. Pluijm aivutia pumzi APR. Sports Headquarters ya Mkuna Waziri Nape. Kapombe mchezaji bora Januari 2016. Gazeti la Habari Leo limeandika Nape mgeni rasmi katika tamasha la Pasaka, ni habari inayopatikana kurasa wa 31. Mbio za ubingwa Arsenal kwikwi tupu. Simba yamalizia hasira kwa Singida United. Washambuliaji wa mchefua Pluijm.